Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chako pendwa cha QIRAATUL Qur'ani Alkarim, na leo studioni tunaye mgeni yule yule, naye si mwingine ni Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud, ambaye kipindi cha kwanza tulikuwa naye, na tukivuta nyuma darasa letu la nyuma tuliweza kujifunza kujua chanzo cha hivi visomo, wakina nani, vilipokelewa kwa kina nani. Na leo Ustadh Sharif tunaye hapa studio tena. Ustadh Sharif, leo umetuandalia nini?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, leo kama alivyotangulia ndugu mtangazaji ndugu Ismail Muhammad kwamba leo nimewaandalia nini? Leo nimewaandalia sababu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufundisha Qur'ani kwa qiraa tofauti tofauti, au tunaweza pia kusema ikhtilafu hizi vipi zilikuja, au sababu gani ikafanya kukawa na tofauti tofauti katika kuisoma Qur'ani tukufu.
Naam, mpenzi mtazamaji, umemsikia mwenyewe Ustadh Sharifu alivyotujuza. Kumbe hivi visomo vina sababu tofauti tofauti, haikuja tu kwamba watu wakasoma tu, hapana, isipokuwa kulikuwa na sababu, na sababu hizo Ustadh Sharif leo yuko hapa kwa ajili ya kunijuza mimi na wewe mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Naam, Ustadh Sharif, kama ulivyotuambia kwamba kuna sababu tofauti tofauti, mimi na mtazamaji tuna hamu ya kujua ni sababu zipi.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, sababu kubwa kabisa kama nitakavyozieleza hapa. Kwanza fahamu kwamba Qur'ani hii imeshushwa katika lugha ya Kiarabu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, inna anzalnahu Qur'anan arabia, na katika sura nyingine anasema inna ja'alnahu Qur'anan arabia, na katika sura nyingine pia Allah anasema nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Kwa hiyo Qur'ani hii imeshushwa, imeteremshwa katika lugha ya Kiarabu. Sasa vipi imekuwa na khilafu katika usomaji wakati lugha ya Kiarabu ni lugha moja? Ndugu mtazamaji, fahamu ya kuwa kana al-arabu fi zamani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam haluhum kahali al-arabi fi zamanina hadha, Waarabu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam hali zao kama ni hali za Waarabu katika zama hizi.
Sallallahu alaihi
Leo hii Waarabu wana lahja tofauti tofauti. Basi jua katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nayo Waarabu walikuwa wana lahja tofauti tofauti.
sallallahu alaihi.
Mfano, Waarabu wa Saudi Arabia, Waarabu wa Saudi Arabia wanatofautiana katika lahajati. Lugha ni moja ya Kiarabu, lakini baadhi ya maneno tofautiana na Waarabu wa Misri au Waarabu wa Iraq. Hapo hapo Iraki, tuchukulie ile Iraq, inawezekana ikawa pale Waarabu wa Baghdad wakatofautiana baadhi ya maneno na lahja na Waarabu wa Basra. Yemen pia hivyo hivyo na nchi zingine hivyo hivyo. Sasa basi, baada ya kuwa hili jambo Waarabu wana lahja tofauti tofauti, wana tofauti ya maneno, jinsi ya utamkaji, vipi sasa hii ikhtilafu ikaja katika Qur'ani?
Ustadh Sharif, umetueleza kwamba Waarabu walikuwa na lahja tofauti tofauti. Mimi na mtazamaji wangu bado tunajiuliza lahja ni nini? Maanake umetutajia sehemu na sehemu, akatuambia lahja lahja, lakini mimi na mtazamaji wangu bado umetuachia giza lisilokuwa na nuru. Tuwekee hiyo nuru tujue hii lahja ni nini.
Tunaposema lahja ni yale matamshi ya Kiarabu, jinsi ya kutamka.
Kwa mfano, baadhi katika miji mingine wanatamka neno bi'r, wanatamka bir kwa ya, baada ya alifu watamka kwa ya. Musa watakwambia Muse au Muse. Kwa hiyo kuna tofauti tofauti, wengine wanafanya imala baadhi ya maneno, wengine wanageuza zile hamazat, hamza anaigeuza kuwa wau, kuwa ya. Kwa mfano neno mu'min, neno mu'min kuna hamza, lakini Waarabu wengine katika lahaja zao wanatamka mumin kwa wau. Kwa hizi ndizo lahja ambayo imekusudiwa.
Maana yake unamaanisha kwamba neno lahja hata sisi Waswahili kwenye Kiswahili tunayo, kuna sehemu wanasema rungu na kuna sehemu wanasema lungu, wengine kwa ara, wengine kwa l. Ina maana hii ndiyo lahja, sio? Yani kule kutofautiana kwa utamkaji. Mpenzi mtazamaji, nadhani sasa umeelewa maana ya neno lahja ni kule kutofautiana. Hata hapa nchini kwetu Tanzania zipo baadhi ya sehemu tunatofautiana. Sehemu nyingine ukienda kama Singida, watu hawezi kusema maghrib, wanasema maarib, yani inawashinda. Kwa unakuta hizi ni lahja, lakini unakuta neno kusudiwa ni lile lile. Naam, Ustaz Sharifu, endelea.
Sasa lau talakta, lau kawaacha watu wa mji mmoja wakasoma katika lahja moja, labda hawa Waarabu wote waisome Qur'ani katika lahja moja, lasuba alaihim, ingekuwa ni ngumu kwao kuisoma Qur'an. Hivyo Jibril alivyoteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna Allaha ya'muruka an taqra ummatuka alqur'ana ala harfin, Mwenyezi Mungu anakuamrisha, anaamrisha, anatoa amri umma wako waisome Qur'ani katika harfin, katika njia moja.
Sallallahu
Mtume akasema, inni ursitu ala ummatin ummi, mimi nimetumwa katika umma ummi. Wengi wao, wengine hawatu wazima, wengine watoto, wengine hawajawahi kuisoma hata hii Qur'ani mara moja, hawajui, itakuwa ni uzito kwao. Jibril akapotea na akaondoka. Ghafla Jibril akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqala inna Allaha ya'muruka an taqra ummatuka ala harfain, hakika ya Allah anakuamrisha umma wako waisome Qur'ani katika njia mbili.
sallallahu alaihi
Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mithla ma qala, Mtume akarudia kuomba tena kama vile alivyoomba mwanzo kwa Jibril kwamba umma wangu umma ummi, minhum ash-sheikh wa minhum at-tifl as-saghir wa minhum man lam yaqra al-Qur'ana walau marra. Umma wangu kuna watu wazima, kuna watoto wadogo, kuna watu ambao hawajawahi hata kuisoma hii Qur'ani hata mara moja. Faghaba, Jibril akapotea akaondoka. Faada, Jibril akarudi mara ya tatu akamwambia, inna Allaha ya'muruka an taqra ummatuka ala sab'ati ahruf kulluha shafin kafin, hakika ya Allah anakuamrisha umma wako waisome katika njia saba, waisome Qur'ani ala sab'ati ahruf, katika njia saba. Yote hiyo ni shafin kafin. Hadha sasa ilivyoshuka hii baada ya Jibril kuondoka, baada ya amri hii kuja, ikawa sasa Qur'ani inasomwa. Mathalan, nitachukulia mfano neno wabil akhira, ikawa inasomwa sasa. Mtume akawa anamfundisha ala sabat ahruf, anawafundisha masahaba zake katika njia saba, akawa anafundisha mfano neno al akhira, wengine wanafundisha al akhira, yu'minun, yuminun na maneno mengine tofauti tofauti. Hii ndiyo sababu kubwa ya kuwepo ikhtilafu, kwamba kule kutofautiana matamshi na lahja Ndiyo sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuomba Jibril huruma, rahma, kwamba awahurumie umma, kwamba umma huu hawatoweza kusoma Qur'an kwa njia moja tu, kwa sababu ni wenyewe ni wenye kutofautiana tofautiana. Baada ya hapo ndiyo Jibril akamwambia basi sasa waisome umma wako Qur'an kwa njia saba tofauti tofauti.
Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikiza Al-Ustadh Sharif alivyotuambia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremkiwa na Jibril na kuomba tupatiwe kusoma, manake katika umma wake walikuwepo wazee, walikuwepo watoto, lakini sambamba na hilo walikuwa watu ambao ni wa sehemu tofauti tofauti, wakiwa na lahja tofauti tofauti. Na kama nikimnukuu Ustadh Sharif, Jibril aliondoka na kurudi tena na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba lile ombi lako sasa limekubaliwa, wafundishe kwa njia hizi. Ustadh Sharif, labda nikuulize hapa, umetuambia kwamba Mtume aliambiwa wafundishe kwa herufi 7, lakini sisi tunasikia tena kuna viraa 10. Mimi na mtazamaji bado tunachanganyikiwa, 10 na 7 vipi hapa?
Tunaposema qiraa tofauti, watu wasije wakachanganya na hii hadithi kwamba Jibril amemwamrisha Mtume kwamba Qur'ani imeteremshwa ala sabat ahruf, kwamba hizi ndizo qiraa, kwamba ni qiraa saba au qiraa 10 tofauti. Tunaposema saba ni njia, tunaposema saba ni zile lahjat, ni zile lahja tofauti tofauti. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa mfano imala ndani yake inapatikana katika sabat ahruf, zile hamazat, nakli, kuna nakli, kuna ibdal, kuna hamazati, kuna imala, kuna taklil. Kwa hiyo yale mabadiliko mabadiliko katika lahja kutokana na matamshi ndiyo yanapatikana katika hizi sabat ahruf.
Naam, nadhani umemsikia Ustadh Sharif ameweza kutupambanulia na kutuelezea namna ya jinsi usomaji ulivyokuwa, namna gani hubadilika, hata akathubutu kuja na mfano ambao ulikuwa ukiwarahisishia watu katika kusoma kutokana na sehemu walizopo. Lakini si hilo tu, isipokuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuombea kwa Rabbul Izza ili tuweze kufundishwa katika njia iliyo rahisi. Ustadh Sharif, mimi na mtazamaji wangu tulitamani walau katika hii huku kutofautiana, walau ungetupa mifano walau hata miwili, hata kama sio kutusomea tukajua. Kwani najua mtazamaji wangu anajiuliza hiyo tofauti iko wapi, walau hata maneno matatu tukaiona ile tofauti.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, mwongozaji wa kipindi ndugu Ismail ametaka nitoe mfano angalau wa aya moja au mbili kuonyesha tofauti katika hiyo qiraa au qiraat. Nitasoma sura moja, Suratul Fatiha, nitasoma kama aya mbili tatu kuonyesha qiraa tofauti tofauti na mujue hizi tofauti zilizopo katika qiraa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Tofauti ya kwanza tumesema hapo, tumesoma Maliki yaumiddin na hapa tumesoma Maliki yaumiddin kwa alif. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Tumeona hapa Kwamba sirata alladhina an'amta alaihim tumesoma kwa mim yenye sekne, na tumesoma sirata alladhina an'amta alaihim kwa mim kuitia dhamma na tukaifanya swila, tukaivuta. Hizi ni tofauti ambazo zipo katika surati al-Fatiha. Kuna tofauti nyingi katika surati al-Fatiha, lakini tumetaja hizi tofauti tatu.
Naam, mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia tofauti hizo katika usomaji. Mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda mapumziko, kwa niaba yako naomba kidogo niulize swali. Je, kwa kuwa nimekusikia sasa hivi unasoma, naruhusiwa na mimi kwenda kusoma?
Huruhusiwi mpaka ukae chini ya shekhe usomeshwe kanuni za zile qiraati, kuna hukumu zake, mpaka shekhe akusikilize, akupitishe, akupe ijaza, akupe ruhusa sasa ya kwenda kusoma. Sio kwa kusikia tu aya moja nasoma hivi na ukaenda kuswalishia hivyo, utakuwa umefanya makosa.
Naam, mpenzi mtazamaji, hiyo ni wasia au ni neno kutoka kwa Ustadh Sharif kwangu mimi na wewe, tukasome ilmu hii. Hivi sasa tuchukue break ndogo, twende mapumziko, tukirudi kipindi chetu kitaendelea. Karibu tena mpenzi mtazamaji, na tunaendelea katika kipindi chetu kinachotambulika kwa jina QIRAATUL Quran Al-Karim. Naam, mpenzi mtazamaji, Ustadh Sharif ametueleza sababu al-ikhtilaf au sababu za kuwa na usomaji tofauti tofauti. Hivi sasa tungependa kujua Ustadh Sharif, je, huu usomaji wa namna tofauti unazingatia sifa za usomaji? Maana tukija katika visomo tulivyovizoea sisi, unakuta kuna ahkamu tajwidi hizi, kuna idhar, kuna ikhfa, kuna iqlab. Nadhani umenifahamu. Kwa hiyo katika usomaji huu, je, kwa kuwa kulikuwa unarahisisha watu sehemu fulani lahja yao, bado unasomwa kikanuni au unasoma tu basi limradi ile aya umeitamka? Naam, Ustadh Sharif, je, usomaji huu una sifa zake?
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kama ulivyomsikia mwongozaji wa kipindi ndugu Ismail, usomaji wa Qur'an kwa kutofautisha hizi qiraat tofauti tofauti una sifa za usomaji. Ndani yake kuna kuchunga hukumu, ahkam, sifat al-huruf, kuna al-mudud. Zote hizi ni lazima kuzichunga na kuzifuata. Kwa mfano, kila qiraa au kila qari au kila riwaya au kila qiraa ina usulu yake, ina usul, ina misingi na ina kanuni. Zile kanuni ndizo zinaangalia mule, kuna mudud, kuna sifatul huruf, huyu hapa re ataifanya nyepesi, huyu re ataifanya mzito hapa. Kwa hiyo hizi zipo na zinatakiwa zisomwe hivyo.
Ustadh Sharif, unaposema mudud, mudud ni nini? Mimi na mtazamaji tunataka kufahamu neno mudud ni nini?
Mudud ni zile mada. Tunaposema mada ni kule uvutaji. Kuna herufi zingine zinatakiwa zivutwe haraka moja, haraka mbili. Kwa mfano neno jaa kwenye usomaji wa Qur'ani itakuwa ivutwe mpaka haraka nne. Jaa. Hizi ndizo mudud.
Naam, baada ya kufahamu mudud, na tunataka kujua usomaji huu sifa zake zinaoana au zinafanana na usomaji ambao sisi tumeuzoea. Katika mifano yako ya nyuma ulisema ghairil maghdubi alaihimu, nikawa nimestaajabu kwa kuwa sifahamu jambo hilo, na ukanijuza kwamba sitakiwi kusoma maadamu sijapata ilmu hiyo. Sasa hapa kwa kisomo ambacho sisi tumezoea, mimi na mtazamaji wangu, tunaona mabadiliko, na ndo maana tukajenga swali, je, yafaa kusoma kwa kuamua tu au kuna njia zake? Na hizo njia zake zinazofanya ubadilishe ni zipi?
Ndugu mtazamaji, Kama tulivyoeleza kwamba sifatu tilawa, sifa za usomaji wa Qur'ani ni jambo ambalo ni lazima kulichunga katika usomaji wa Qur'ani, na kila qari au na kila qiraa ina shuruti zake na ina hukumu zake na ina kanuni zake. Vile Mtume alivyomfundisha yule swahaba usomaji ule, basi ndani yake katika usomaji ule kuna hukumu zinachungwa pale. Hapa Mtume alivuta, hapa Mtume alifanya hii imara, au alivuta haraka nne, hapa alifanya ghunna, au hapa alifanya nakli, au hapa alifanya re hii nyepesi, au hapa alifanya re nzito. Ndio zile hukumu ambazo zipo katika ile qiraa. Na hizi hukumu si jambo ambalo watu wamekaa kichwani tu, ni jambo ambalo limethibiti moja kwa moja kwa maswahaba na kwa Mtume Muhammad. Huu usomaji wa kuchunga sifa, usomaji wa Qur'ani kwa kuzingatia sifa na hukumu ni jambo ambalo lipo kwa maswahaba na kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi. Naam, Ustadh Sharif, kama ulivyotujuza kwamba jambo la usomaji sahihi, usomaji unaostahiki kuisoma Qur'ani, usomaji mzuri, usomaji ambao ndio Rabbul Izza anauridhia, na umetuelekeza kwamba usomaji huu umethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, unaweza ukatujuza mimi na mtazamaji umethubutu vipi? Au ni mujarradi ile aya tu kusomwa ndo kuthubutu kwenyewe?
Ndugu mtangazaji, nahnu ashabu dalil, ainama mala na milu, sisi ni watu wa dalili.
Naam. Naam, naam.
Dalili inapokuwepo na sisi ndio tunapita na tunaenda humo kwa dalili. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, warattilil Qur'ana tartila, isomeni Qur'ani kwa kuchunga hukumu zake, sifa zake. Hii ndio tafsiri ya aya. Na jambo hili la kusoma hii Qur'an kwa kuchunga sifa, maswahaba ridwanullahi alaihim i'tabaru, wao walizingatia anna sifata tilawa mutalaqatu min rabbil alamin, sifa za usomaji wa Qur'ani zimetoka moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bishaddatiha wa maddatiha, zile shadda hapa unakaza, hapa unavuta, jambo hili ndivyo lilivyoteremshwa. Qur'ani imeteremshwa pamoja nayo hivyo hivyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nitatoa hadithi moja, rawa Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir wa Sa'id ibn Mansur fi sunnatihi anna Abdullah ibn Mas'ud, hakika Abdullah ibn Mas'ud tulimtaja mwanzo katika wale maswahaba nguli wa ambao wamebobea qiraati al-Qur'ani, ambao wamefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuisoma Qur'ani kwa ufasaha. Huyu Abdullah ibn Mas'ud kana yuqri'u rajula, alikuwa anamfundisha mtu mmoja surata At-Tauba, alikuwa anamfundisha jinsi ya kuisoma surat At-Tauba. Faqara ar-rajul, yule mtu akawa sasa anasoma, amefika katika aya innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Yule sahaba akawa anaisoma, akaacha kuvuta mada innama as-sadaqatu lilfuqarai wal masakin. Hapa inatakiwa ivutwe haraka nne, lilfuqarai wal masakin. Yule sahaba akawa hakuvuta. Faqala Ibn Mas'ud, akamwambia Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akamwambia yule sahaba, akawa sana muelekeza, anamfundisha, akamwambia ma hakadha aqra'aniha Rasulullah, hivi hajanifundisha mimi mtume jinsi ya unavyosoma wewe. Mtume hajanifundisha, mtume hajanifundisha hivi. Vipi mtume alimfundisha Abdullah ibn Mas'ud? Alimfundisha asome kwa sifa ipi hii aya? Faqala Ibn Mas'ud sasa akaanza kuisoma ile aya, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin famaddaha biwajibi muttasil. Akaivuta Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud akaivuta ile aya kwa hiyo mada ya wajib almuttasil. Faradda ala rajuli kasra madda almuttasil, akamradi yule mtu, akamrejesha yule mtu kwa kitendo chake cha kuipunguza ile mada lilfuqarai wal masakin.
Ustadh Sharif, kabla hujaendelea hapo kwenye hiyo mada, kutokana na hadithi hiyo, je, ni wazi kwamba nitaposoma mimi nikawa navunja vunja, je, napata dhambi au ni sawa? Maanake hapo swahaba kamrudisha swahaba mwenzake, kamrekebisha. Je, mimi nikisoma nikawa navunja, sivuti mada, napata dhambi?
Kwa mujibu tulivyofundishwa na wanawazuoni wetu, sawa sana Ibn Jazar anasema kwamba mtu akisoma Qur'ani akawa anavunja, hachungi hukumu, hachungi zile sifa zake, athimun, anapata madhambi. Na Qur'ani inatakiwa isomwe kwa kuchunga hukumu zake, kama nilivyosoma ile aya waratilil Qur'ana tartila. Neno tartila hapa, tartila maana yake ni usomaji ambao unachunga hukumu zake, mada zake, shadda zake. Na ndio maana huyu swahaba akawa mkali, na kama angekuwa huyu swahaba hapati dhambi kwa kusoma vile, Ibn Mas'ud asingemrudisha, angemwacha, maana akafanya makosa katika usomaji, akamrudisha, akamwambia Mtume hajafundisha hivi, sio sifa yake kusoma hivi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpenzi mtazamaji, ni juu yangu mimi na wewe unayenitazama kusoma na kuisoma Qur'ani namna inavyopaswa, ili siku ya Kiyama tusiwe miongoni mwa wale walioisoma Qur'ani kimakosa, kwani Shekhe ametuambia waratilil Qur'ana tartila. Naam, Ustaz Sharif, malizia hadithi.
Hadithi imefika mwisho baada ya sahaba yule kusoma vile, na Abdullah ibn Mas'ud akamradi, akamrudisha na akamfundisha jinsi ya usomaji. Tunapata faida gani katika hadithi hii? Tunajifunza nini? Kwamba kitendo hiki kimetokea kwa maswahaba. Hawa ni maswahaba, ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kitendo kimetokea kwa maswahaba. Kwa hiyo maswahaba, huyu alikuwa anamsimamia mwenzake katika kuchunga sifa za usomaji. Kwa hiyo moja kwa moja maswahaba wamefundishwa Qur'an na Mtume, na Mtume kafundishwa Qur'an na Jibril, na Jibril amepokea Qur'an kutoka kwa Allah. Kwa hiyo usomaji huu moja kwa moja umetoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini pia kitu kingine tunajifunza katika hadithi hii kwamba usomaji huu moja kwa moja haufai wa kuvunja hukumu, haufai kwa mujibu ya hadithi. Na ndio maana huyu sahaba akamzuia, akamwambia usiendelee, haufai, ni unapata dhambi ukivunja hukumu. Hizi ni faida chache tunazopata katika hadithi hii ambayo hadithi tumesema ameipokea At-Tabari fi Mu'jamihi al-Kabir na wa Sa'id bin Mansur katika fi sunnatihi, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote duniani ulipo, hivi ndivyo Ustadh Sharifu alivyotufundisha, alivyotupatia mada yetu ya leo, akiwa ameelezea mambo makuu mawili. Kwanza ilikuwa ni sababu za kukhtalifiana, sababu ya utofauti wa usomaji, lakini akatueleza kwamba je, kisomo hichi kumbe pia kinatakiwa kisomwe kiusahihi na wala sio kusoma wewe utakavyo. Na alitushauri, alitupa nasaha kwamba tusome ili tuweze kuisoma Qur'ani vizuri. Mpenzi mtazamaji, nikujuze kwamba mambo mazuri haya, vipindi vizuri kama hivi na mengine mazuri unavipata hapa hapa Kishki TV. Ni sauti ya mtangazaji wako Ismail Muhammad Deres akiwa hapa Kishki TV. Mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi bora ya kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi.